Ni matumaini yangu mzima mtazamaji wa Global TV Online. Kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sports. Ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Na leo katika dawati la michezo tuna kitu hiki hapa ambacho kocha wa Yanga anatarajia kukifanya. Kama anachokiwaza Mwinyi Zahera kitatekelezeka kwa wakati, hata Simba wakipindua meza na kubeba kombe la ligi kuu bara, mashabiki wa Yanga hawataumia. Anashusha mastaa wanaozungumza Kifaransa. Umeisikia hii? Iko hivi, Zahera anafanya mambo kizungu sana, na huenda msimu huu wachezaji wa Yanga wakajua hatma zao mapema sana, jambo ambalo halikuwahi kutokea kwenye miaka ya hivi karibuni. Kocha huyo tayari ameshaomba advance ya malipo ya usajili wa mastaa wapya ambao wengi wao anaoanza nao amesisitiza watatoka kwenye nchi zinazozungumza Kifaransa. Ni nchi gani hizo? Nchi zinazozungumza Kifaransa duniani zipo 29, lakini Afrika ni Benin, Burkina Faso, Burundi, Cameroon, Chad, Ivory Coast, DR Congo, Djibouti, Equatorial Guinea, Madagascar, Mali, Niger, Rwanda, Senegali na Togo. Wiki hii Zahera anawapa viongozi mastreka kutoka nchini Kenya na Ivory Coast ambao wanazungumza lugha ya Kifaransa ambayo pia ndio lugha yake namba 1. Zahera amepania kusajili wachezaji 6 huku akilenga katika nafasi za striker ambapo anasajili wawili, viungo wa katikati wawili pamoja na walinzi wawili. Chanzo makini kutoka ndani ya klabu hiyo kimelieleza gazeti letu ambalo linazalishwa na kampuni ya Global Publishers, nazungumzia Champion, Jumatano kuwa kamati ya hamasa iliyo chini ya naibu waziri wa sera, bunge, kazi, vijana, ajira na walemavu, namzungumzia Anthony Mavunde, Ijumaa hii itampa advance ya usajili huo kwa Zahera ili akamilishe fasta dili za awali. Nukuu hii hapa kutoka kwenye chanzo chetu hiko makini. Klabu ipo tayari kumwezesha kocha Zahera katika swala la usajili, kwani tayari ameshataja malengo yake ya kusajili na kwamba anapenda zaidi kusajili wachezaji wanaotumia lugha ya Kifaransa pekee ili iwe rahisi kwake kuzungumza nao. Naendelea kunukuu kile ambacho chanzo chetu makini kimezungumza na sisi. Kutokana na hilo pia alituomba tumpatie kiasi kisichopungua milioni 80, kwani ili aweze kumalizana na baadhi ya wachezaji hao ambao tayari wanamsubiri yeye tu kuwapelekea kiasi hicho kisha wasaini. Kwa upande wetu tumeliafiki na Ijumaa hii tutamwezesha hiyo fedha, alisema kiongozi huyo, na kuongeza kwamba ligi itakapomalizika Zahera atawapa nafasi mapema kabisa wachezaji watakaobaki na watakaotoka. Naendelea kunukuu kusema kweli kocha Zahera ana malengo mazuri. Hata ukiangalia ameshakuwa mmoja wa wahamasishaji wa michango ili tu aweze kupata fedha za kuiwezesha timu mwakani kucheza katika hatua kubwa. Hivyo kwa upande wetu tutajitahidi kumfanikishia ayatakayo ili tu asije kuvunjika moyo, aliongeza kiongozi huyo mwenye ushawishi. Baada ya gazeti letu la Champion kupenyezewa taarifa hizo, lilimtafuta mwenyekiti wa kampeni ya kuhamasisha kuichangia Yanga Anthony Mavunde ili azungumzie hilo, lakini hakupokea simu yake. Hata hivyo likamtafuta kaimu mwenyekiti wake wa kamati hiyo, namzungumzia Lucas Mashauri, ambaye yeye alisema ni vizuri swala hilo akalizungumzia Mavunde ili kuepusha kauli kwa kila mwanakamati. Champion halikuishia hapo, kwani lilimtafuta katibu wa kamati hiyo Deo Muta ili aeleze kama kweli wamejipanga kumwezesha Zahera katika usajili huo, ambapo alisema swala la kumpatia kocha fedha za kuanza usajili hilo kwetu halina mjadala, kwani hata hii michango lengo lake kuu ni hilo. Hivyo tutatoa fedha anazohitaji kwa sasa hadi pale tutakapokamilisha usajili kulingana na kiwango kitakachokuwepo kutokana na wachangiaji, maana ndiyo tumeanza, lakini hatutasita kumpatia chochote kinachopatikana ili kuepuka kukwamisha malengo yake mazuri. Hayo ndo maneno ya Deo Muta. Global TV Online imefanikisha kukuletea stori hii hapa. Na endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Nazungumzia Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari, ili tuendelee kukupa update zote zinazoendelea katika michezo na sehemu nyingine. Mimi ni sports lady wako nambari 3 mgongoni, Esther Msofe. Asante na kwaheri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG/ane/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.